Maelekezo ya serikali ni kwamba kila halmashauri zinatakiwa zitenge 10% ya mapato yake kupitia vyanzo vya ndani, ili kiasi hicho kielekezwe kwenye kuwawezesha vijana, wanawake na walemavu. Kwa hiyo na halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam imetekeleza hilo, inatenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha makundi hayo niliyoyataja, na katika mwaka huu wa fedha imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 853 kwa ajili ya kuwezesha vikundi hivi. Fedha hizo zimeshagaiwa kwa vikundi. Vikundi hivi 15 ni kwa ajili ya eneo hili la Mwananyamala, lakini vinapatikana hapa kwenye eneo la Mwananyamala, isipokuwa tu jiji kama jiji tayari imeshasajili vikundi 203. Kwa hiyo tulikaa nao tukaja kuona kwamba kuna umuhimu sasa wa kuanzishia maeneo ya kufanya shughuli zao hizo. Kwa hiyo hapa tuliko katika majengo mnayoona ambako tumepitia na katika hizi tunaita ni eneo la viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo hao wanaotokana na makundi hayo tuliyoyataja ya vijana, wanawake na walemavu. Jengo hili linaendelea kukamilishwa, halijakamilika, ujenzi unaendelea. Lakini kwa nini sasa hao wameingia hapa? Ni kwamba wajasiriamali walikuja wakaleta ombi lao kwamba baadhi ya shughuli zao kwa hatua ambayo jengo hili limeshafikia, hatua ya kujengwa, wameona kwamba kumbe wangeweza kufanya kazi zao na wakaanza kufanya kazi zao katika mazingira haya ambako bado hatujakamilisha ujenzi kwa 100%. Kwa sababu saa hizi hapa kuna miundombinu ya maji yamefikishwa, yako jirani, lakini pia kuna umeme, kuna ambao unahitajika kwa ajili ya baadhi ya viwanda.
Natengeneza sabuni za kudekia choo, natengeneza multipurpose cleaner ambayo ni sabuni inafaa kwa matumizi yote, natengeneza stain remover kwa ajili ya kung'arishia masinki na tiles. Pia tunatengeneza sabuni za magadi na sabuni za kuogea. Ni mwanamke mjasiriamali, naishukuru serikali ya awamu ya tano kwamba ni mnufaika wa mikopo ya halmashauri ya jiji. Nimepata milioni 3 ambazo zinaniwezesha angalau kufanya mambo yangu yasogee.
Hivi viwanda vilivyofunguliwa ni viwanda vya Watanzania wenzao na ni viwanda ambavyo vinatengeneza bidhaa zilizo za uhalisia kabisa. Na uzuri pia na bei inakuwa ni bei ambayo ni ya kawaida na ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo ningewaomba waje, iwe ni kwa kununua, kwa ajili ya kujifunza, kupata mawazo mapya. Hii ni sehemu sahihi sana, kwa sababu ukiangalia hata sisi hivi tunavyovimiliki hatukuwa navyo. Kwa hiyo kama wao wakija, na wao itakuwa na nafasi kubwa.